Tumeandikisha wanafunzi 251, walioripoti ni wanafunzi 201 wa darasa la kwanza. Tunafikiri changamoto ya mvua ndio maana hawakuweza wengi kuripoti au kuweza kuripoti wote. Lakini kwa sasa darasa la awali na la kwanza wamekwisha kutoka shule kwa sababu wanasoma kwa awamu kulingana na uhaba wa madarasa. Kwa hawa walioko sasa hivi darasa la pili, lakini awali na la kwanza wameshatoka na darasa la tatu. Darasa la tano, la pili na ndio wameingia awamu ya mchana.
ITV saa moja imeamua kufika hapa na kuona ni kwa namna gani shule hii imejiandaa katika kupokea wanafunzi katika siku hii ya kwanza kabisa ambayo imetajwa kuwa siku maalum ya kufungua shule zote za sekondari katika ardhi ya Tanzania.
Nimefurahi kuona idadi kubwa ya watoto madarasani. Mimi ninachotaka kuamini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa fedha si kwa sababu ya majengo, alitoa fedha ili watoto wa Kitanzania, pamoja na programu hii kubwa ambayo anaiunga mkono mpaka sasa ya elimu bila malipo, fedha nyingi inatolewa na serikali, lakini mwisho wa siku alitaka mtoto wa Kitanzania akae kwenye dawati zuri, kiti kizuri, meza nzuri na darasa zuri, ili apate elimu bora inayoendana na wakati. Ili ambayo mimi nategemea Mheshimiwa Rais, na mimi nimwambie kwamba amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumuunge mkono. Maeneo haya mengine, miradi yetu ya ujenzi tuendelee kuifanyia kazi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, tumuunge mkono. Miradi hii tuikamilishe kwa wakati.
Nimefarijika kuona shule ya msingi Darajani inajengwa vizuri. Tatizo ni idadi kubwa ya wanafunzi, kwa hiyo nilikuwa naomba madarasa yaongezwe kwa kasi kama hili. Kwa mfano kama bajeti iliyopangwa ni milioni 180, pengine inaweza isikamilisha haya madarasa, lakini nilikuwa naomba kama kuna uwezekano basi fungu liongezwe, haya madarasa yakamilike, watoto waendelee kusoma.
Fedha ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia ni bilioni 2.1, na kati ya hizo tumetengeneza madarasa 105, tumetengeneza pia madawati 5250, tumetengeneza pia matundu ya vyoo 44. Leo shule zetu zote za msingi na sekondari watoto wako wanasoma darasani.